Machungu yamenisonga, machozi yananitoka, kilio cha moyoni hakisikiki na yeyote. Ndugu zangu wameniacha,
Sasa unalia nini jamani? Kwani cha ajabu kiko wapi? Hebu sogea bwana.
He, lakini si umejisikia vizuri? Nipongeze.
Makamasi.
Mkubwa ni katili.
Unasemaje wewe? Wewe si mpuzi wewe, mimi si niombee tu. Mamako mkubwa niishi miaka mingi, hata miaka niwe kama miaka mpaka 70 si 90. Nile maisha. Ni ungekufa na dhambi ya asili wewe mtoto. Hiyo mwanamke hatakiwi kwenda bila dhambi ya asili. Dhambi ni ya asili, itabidi nimekutengenezea mwanangu. Haiwezekani uende peponi. Ukifa hata kidogo motoni uende. Ndio maana nimekutengenezea dhambi inaitwa dhambi ya asili.
Wewe ni katili sana.
Yaani mtoto anaambia mimi nagombana kuliko mamako. Ah. Mimi mpa tu wewe ungekufa bila ile dhambi ya asili mpuzi wewe. Sikiza ngombe wewe, katili nani? Katili nani wewe mpuzi? Njoo. Katili nani?
Nisamehe baba mkubwa, hapana.
Sikiza nikwambie. Raha umepata wewe. Ungekufa usingejua ladha ya duniani ya mwanamume. Hapo umetolewa usichana wako. Unakufa na dhambi ya mpuzi wewe.
Huruma ya Mungu ni kimbilio langu katika giza nene, wewe nuru yangu.
Kufa, kufa, kufa baba, kufa. Jamani, zidisha mtoto kweli. Zidisha.
Mama vipi kwani? Kuna nini?
Nimeua. Umeua. Nimeua.
Nini sikuelewi.
Sasa si mtu anataka kwenda na dhambi ya asili, eh? Mimi nitafutia mwanamume huko anatika. Yeye anataka eti kuondoka eti bila dhambi ya asili. Labda nani? Mimi. Itabidi nimpe dhambi ya asili ili akiondoka ana dhambi yake kule ameiweka kabisa, iko imekaa. Kwa hiyo kule alipo anabungutiwa. Analiwa tamu, anatoa roda, anatoa mahaba ni huwe. Tena huyo mvulana ana ziki kama nini. Nimempa
Mkono.
huu. Afanye kazi bwana, amalize kazi.
Sasa nikwambie mama, mimi namuongezea 20,000.
We! Ukuti ukuti. Wameme wameme. Wa! Yeye ndio nimezaa kitu iko.
Anakatoroka.
Huyu baba huyu. Mwambie aje bwana.
Wale si upatane.
Wewe starehe umepata leo. Niombe tu mama. Njoo.
Sasa unalia nini jamani? Kwani cha ajabu kiko wapi? Hebu sogea bwana.
He, lakini si umejisikia vizuri? Nipongeze.
Makamasi.
Mkubwa ni katili.
Unasemaje wewe? Wewe si mpuzi wewe, mimi si niombee tu. Mamako mkubwa niishi miaka mingi, hata miaka niwe kama miaka mpaka 70 si 90. Nile maisha. Ni ungekufa na dhambi ya asili wewe mtoto. Hiyo mwanamke hatakiwi Kwenda bila dhambi ya asili. Dhambi ni ya asili, itabidi nimekutengenezea mwanangu. Haiwezekani uende peponi. Ukifa hata kidogo motoni uende. Ndio maana nimekutengenezea dhambi inaitwa dhambi ya asili.
Wewe ni katili sana.
Yaani mtoto anaambia mimi nagombana kuliko mamako. Ah. Mimi mpa tu wewe ungekufa bila ile dhambi ya asili mpuzi wewe. Sikiza nikwambie wewe, katili nani? Katili nani wewe mpuzi? Njoo. Katili nani?
Nisamehe baba mkubwa, hapana.
Sikiza nikwambie. Raha umepata wewe. Ungekufa usingejua ladha ya duniani ya mwanamume. Hapo umetolewa usichana wako. Unakufa na dhambi ya asili mpuzi wewe. Alafu nikuongeze tena mimi. Kwenda huko mpuzi wewe.
Mama mkubwa na mimba, mimi nitacheka jamani.
Hata mimi sasa nakufa naye mimba basi atakuwa amezikwa wewe mpuzi nini na wewe.
Baba mkubwa, mtoto mdogo wako kweli ni kama mwanao.
Wewe mpuzi wewe. Mimi nataka kuzaa wewe. Mimi siwezi, mimi nimezaa kitu kile umeona? Mwingine unamjua. Ile namba 8 nizae wewe. Takataka mkubwa wewe.
Haya, mwite ushujaa wetu tena.
Njoo chukua hela yako bwana uondoke, umepata raha bwana. Kitu mtoto mrefu kama burudani. Chombo ya fundi. Mtoto mmoja mweusi ana rangi yake special kabisa. Hatari mwanangu. Umeona kitu iko? Shababi, shababi hilo. Baba ongera. Huyu msaya kumbe alikuwa kwa bikra. Eh? Chombo chenye cheusi. Mtoto mangara, flat. Aikani.
Mme wangu,
Naam.
simu yako inaita.
Mimi naumia, oh, mimi naumia na hii dunia, na sioni wa kunihurumia.
Halo. Salama, sijui za huko. Mama mtumishi, niko nyumbani. Oh, yani ni afadhali ulivyonikumbusha. Unajua nilipitiwa sana. Lakini sasa leo sitoweza kutoka kabisa. Ninachoweza kusema, hebu jaribu kupitia pitia vile vifungu ambavyo napenda kusoma sana, lakini naomba upitie vile vifungu ili sasa mimi nikija ili tuweze kumaliza kabisa. No. Hapana mtumishi, hapana mtumishi. Wewe pitia tu vile vifungu kuvisoma vizuri, sawa, na fanya maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya mamlaka ya kiroho. Ya, mamlaka ya kiroho. Kuna maono ambayo ninayaona. Kuna maono ambayo ninayaona. Thank you Jesus. Navunja kila mamlaka Nateketeza kila aina ya shetani. Sasa mtumishi huyu aende kwako akafanye maombi makubwa, aende akasome vifungu, aingie katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naenda kuvunja kila mamlaka yenye shida, naenda kuvunja kila mamlaka ambayo amefungwa katika vifungo vyote vya kishetani, vifungo vya uadui, vifungo vya uadui. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mamlaka ateketeze kila ngome, nenda kuivunja, nenda kuvunja kila ngome. Fanya mamlaka makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa jina lako tukufu. Amen. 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 Sasa mtumishi, nitakapopata muda nitakuja. Fanya maandalizi mazuri kwa ajili ya hivyo vifungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
ni mtumishi yupi huyo anahitaji huduma sasa hivi?
Huyu binti alikuwa ametunza usichana, usichana hana. Niambie analia nini? Usichana hana, si ndio? Anao. Yaani washababi. Sasa nakupa 70,000. Hongera. Kweli nimeona kwamba mtoto yuko siri kabisa, hongera.
Kwa hiyo mama, huyo mtu alikuwa unamsema ni huyo hapa mbele yangu.
Basi ndio huyu mwana shababi. Hey.
Sasa mama, umefanya nini jamani? Mbona kuwa hivyo?
Nini sasa kile? Basi huyu ndio amekuja kuua. Ngoja afe na yeye. Shida nini?
Yaani mpenzi wangu mimi ndo afe na huyu kweli mama?
Bwana ngoja, mpenzi wako yupi? Sielewi Ken. Huyu ni mpenzi wako? Hii takataka. Hivi mwanangu. Mimi sasa ningejuaje kama huyu mpenzi wake na mwanangu, nisimtafutie mwanamke, nisimpe mwanangu apate matatizo yake mengine auwe mwanangu. Umebadilika gundi. Umeweka gundi mtoto wewe. Hujaweka alama yako pale kama Kendi, mpenzi wake na Kendi asitafutwe. Na sasa hivi sitaki tena umguse binti yangu, kwa kuwa wewe sasa hivi yule ni mgonjwa. Una ugonjwa umezaliwa nao. Nayo nao sasa hivi. Kwa hiyo wewe sidhani kama utakuwa tena. Umeishia hapo baba. Kwenda, nenda baba mtumishi. Ni sawa kama mwinjilisti.
Mke wangu, unajua tunafanya kazi ya kiroho.
Lakini unapaswa uende, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Na hata maandiko yanasema mtumwa wangu ataifanya kazi yangu muda wowote. Kwa hiyo nilikuwa naomba jiandae, nenda ukampe huduma mtumishi wa Mungu.
Mke wangu, leo nahitaji nipate muda mzuri sana wa kuwa na wewe. Nitaenda siku nyingine.
Hapana, mimi ni mkeo, nipo tu. Na hii ni kazi ya Mungu, unahitaji ukaifanya sasa hivi. Nenda kajiandae, uende ukafanye huduma.
Mke wangu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi sawa, wacha nikajiandae.
Sawa. Haya, kajiandae.
Asante. Acha nikajiandae.
Asante Mungu kwa kunipa mwanaume ambaye anaifanya kazi yako vyema.
Huruma ya Mungu niliye kwa machozi, ni wewe tu Baba unaona, unaponya majeraha.
Candy, I'm sorry. Sorry. Mama, naomba pesa yangu.
Pesa gani? Yaani wewe uweze kumtoa msichana mtoto wa dada yangu. Kumbe alikuwa na uhusiano wake wa gharama. Alafu kingine sasa. Umechukua namba yenyewe imekuwa imenyoka namba 8. Umeigeuza wewe. Mpaka utakavyo. Nataka pesa yangu niondoke nayo. Koma. Usinitafute ya rohoni. Huyu mtoto nimeenda reba. Nimeenda kuzaa.
Sijachana, nimezaa. Umepata raha wewe. We baba we. Muogope Mungu baba. Kendi, I'm sorry. Hizi ni shida tu. Wewe si mtumishi wa Mungu. Eh? Wewe si mwinjilisti kabisa. Eh? Umeshindwa kusimama katika Bwana. Eh? Ukashinda shida hizi za dunia. Umechukua dhambi ya asili nyingine, umeiongeza kwa kumtoa binti usichana wake. Dhambi ya asili imezidi. Eh? Simama katika Bwana. Simama katika misingi ambayo ilikuwa bora ya kumpendeza Bwana. Unachukua dhambi ya asili nyingine, nimekuongezea. Sema haleluya.
Mke wangu, basi mimi nashukuru sana, ngoja nikawahi.
Ah, mume wangu. Unaondokaje hivyo? Subiri kwanza. Mume wangu, unahitaji kweli kuondoka bila kufanya maombi? Wakati unajua kabisa huko unaenda kufanya huduma. Unahitaji umuombe Mungu akupe nguvu, akujaze Roho Mtakatifu ili ukafanikiwe katika hilo. Basi naomba tuombe. Mtakatifu wa watakatifu, Baba uliye juu mbinguni, uliketi mahali pema katika enzi yako. Angalia kiumbe chako hiki kinaenda kufanya kazi yako. Tunaomba mjaze Roho Mtakatifu, kamweke mikononi mwako, akakae katika uwepo wako Mungu, ili akafanye vyema, akaweze kumkomboa yule mtumishi mwenye shida, akaweze kumuokoa kutoka katika dimbwi la dhambi. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Hapo sawa.
Asante mke wangu.
Haya, huduma njema.
Asante sana mke wangu.
Haya, huduma njema.
Haya, asante. Huduma za kiroho.
Huruma ya Mungu ni kimbilio langu katika giza nene. Wewe nuru yangu, huruma ya Mungu, nilie kwa machozi, ni wewe tu Baba yangu, unaponya majeraha.
Nasubiria huruma ya Mungu, naisubiria huruma ya Mungu, naisubiria huruma ya Mungu, naisubiria huruma ya Mungu, naisubiria huruma ya Mungu, naisubiria.
Baba, sikia nikwambie mamangu. Ulitupa kazi, tukapiga kazi. Baada hapo ulituahidi hela yetu utatupa leo asubuhi. Mbona mpaka sasa hivi hela yetu hujatupa?
Hivi vijana sasa hivi mna akili gani? Unakutana na binadamu wenzio, badala ya kusalimiana mnaanza kuleteana shutuma.
Mama, kama salamu ni muhimu kwako, hapa kwangu basi andika X, umenoa. Wekifutule! Wekifutule! Hebu njoo vipi? Mtoto wa kiume ana jamba jamba msibani, njoo! Wewe changamka babu. Wewe unaleta barua msiba mwandiko. Wewe ulikuja asubuhi ukanielekeza kila kitu, nimekuelewa. Uliniambia huyu mama hali yake sio nzuri, anaumwa. Iweje leo unamuona kwenye vichochoro anakatakata vichochoro jua kali. Huyu ndo mgonjwa. Huyu ndo mgonjwa huyu mwanangu. Oya mama. Nahitaji mchujo polio polio. Nachohitaji ni pesa.
Pesa.
Unauliza makofi polisi mama? Hujui?
Wewe asubuhi nyumbani kwangu nakupa pesa wewe? Sijakupa pesa wewe asubuhi? Au hela gani unazungumzia mwenzangu?
Mama. Oya Kifutule. Mbona mnanikoroga sielewi?
Sikiliza nikwambie Kibiongo rafiki yangu. Kiukweli hela amenipa, ila tukifika nyumbani mimi nitakwambia tutakumalizana nyumbani.
Kifutule, it means kwamba ulienda kwa mama kwenda kuchukua pesa. Naongea na wewe Kifutule. Ulienda kuchukua pesa kwa mama, si ndio? Mama, haina shida. Samahani sana kwa usumbufu mama. Naomba radhi.
Haina shida. Vijana wa siku hizi.
Pole kwa usumbufu mama. Tamalizana naye.
Msikilize rafiki yangu Kibiongo. Unajua nini? Kiukweli hela amenipa.
Kifutule, it means kwamba ulienda kwa mama kwenda kuchukua pesa.
Tena kukuia japo kwa imebakia kidogo lakini tutakuja nyumbani.
Yeah!
Kendi, sikutarajia kabisa kufanya hivi. Ni shida tu.
Kwa hiyo ukiwa na shida unaweza kuenda motoni, sio? Hizi ni shida tu. Wewe si mtumishi wa Mungu.
Kimbilio langu katika giza nene, wewe nuru yangu, huruma ya Mungu, nilie kwa machozi, ni wewe tu Baba unaponya majeraha.
Sorry.
Kendi, I'm sorry. Yaani watoto wengine ni wazaidi. Eti mapenzi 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 utakuwa na wewe afu takataka ile mwanangu mzuri. Unachukua takataka ile jamani ndio umezimia pale Kendi. Hey. Kweli huruma ya wanawake ni kubwa sana jamani, wanawake waheshimiki. Mimi jamani nilikuwa nabadilisha baba zenu, lakini mwanangu umezidi. Wewe takataka toka. Toka. Nenda. Nenda. Nenda.
Machungu yamenisonga, machozi yananitoka, kilio cha moyoni hakisikiki na yeyote. Ndugu zangu wameniacha, mateso yamenizingira. E Mungu nisaidie, usiniongope kamwe. Huruma ya Mungu, nuru ya Mungu ni